Masudi Nyomwa maarufu Masudi Kipanya au wengine tunapenda kumuita KP, ambaye ana jambo lake ambalo angeona alieleze kwa jamii ya Tanzania na jamii ya dunia nzima kutokana na masuala ambayo yamejitokeza hivi karibuni dhidi yake. Mteja wetu Bwana Masud ambaye nimesema maarufu ni Kipanya au KP, anataka kufafanua au kueleza maneno ambayo amezushiwa, maneno ya uongo na maneno ya kashfa ambayo yana ukweli wowote yaliyotolewa na Bwana Burton Mwemba Mwijaku au anajiita Mwemba Burton Mwemba maarufu Mwijaku mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024 kupitia akaunti yake ya Facebook ambayo ni namba 10 86 57 90884 7651 na Instagram na akaunti zingine ambazo zimekuwa zikiendelea kutumia maneno yake yakiendelea kuzunguka au huwa tunasema yana trend kupitia hizo account. Na alitamka maneno mengi kidogo, lakini ukiyapa summary kuna mambo matatu ambayo yamemshushia hadhi na tunasema kisheria yamemkashifu Bwana Ali Masudi Nyomwa KP. Sasa tunasema kwamba maneno haya ya uongo yani ni untrue au kisheria tunasema ni false statement, lakini vile vile yana nia of, ni malicious statement, yana malice, yana nia of, lakini vile vile ni fabricated. Fabricated ni kwamba mtu ameyatengeneza tu. Mpaka leo tunavyozungumza hakuna ushahidi kuhusu hiyo biashara haramu ambayo imeharibu vijana wengi, na kwa Watanzania wengi ukizungumza hivyo huwa tayari wanapata picha ya biashara za aina fulani ambazo ni haramu na ambazo vivi ni kinyume cha sheria. Kwanza, kutokana na haya matamshi aliyozungumza Bwana Mwijaku, anasema Bwana Ali Masudi Nyomwa anafanya biashara haramu ambayo imefanya vijana kuharibiwa maisha yao. Alieleza hivyo na akasema vile vile Bwana Ali Masudi Nyomwa maarufu kama Kipanya huwazodoa viongozi wa nchi na maraisi akiwadhalilisha. Hiyo ni B. C, Bwana Ali Masudi Nyomwa anakubali kutumika kwa kuhongwa ili kuisema vibaya serikali na viongozi wake. Na matamshi hayo aliyaandika, yalikuwa yameandikwa. Sasa kwenye masuala ya kashfa au tunasema defamation, hiyo aina ya maandishi ya kuandika inaitwa ni libel. Vile vile akizungumza kwa mdomo ingekuwa slander. Sasa libel ni very serious, tunasema inabaki kwa muda mrefu na watu wanaendelea kusoma. Kwa hiyo ilikuwa kwenye account na aliyazungumza hayo maneno na akayaandika. Heshima na hadhi yake Masud ambayo ameijenga kwa zaidi ya miaka 30. Kwenye miaka 35 amejenga kutokana na shughuli zake za uchoraji katuni, shughuli zake za jamii na kuhusishwa katika taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Amevunjiwa heshima. Na swala la kuhongwa nalo ni very serious, kwamba kazi zake anazofanya anatumwa na watu, anahongwa ili tu aiseme vibaya serikali na viongozi wake. Wakati huyo huyo Ali Masudi Kipanya anapewa kazi nyingi na taasisi za umma.
zikiwemo serikali. Kwa hiyo hilo analisema mtu ambaye amekuwa kwenye taasisi moja, wamefanya kazi pamoja. Mtu yote anaweza akasema akaamini kwamba Mwijaku analosema ni sahihi hata kama lina uthibitisho. Kwa hiyo tunasema kwamba maneno haya ambayo yalichapishwa yanaendelea kuzunguka au kutrendi mitandaoni kwa jamii ya Watanzania na nje ya mipaka ya Tanzania na ulimwengu mzima, hivi kumshushia hadhi mteja wetu Bwana Masoud. Hivyo mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2024 mteja wetu alitujia akatupa maelekezo tumwandikie barua ya madai au notice ya madai. Wanasheria wanaita demand letter au demand notice. Waingereza wanapenda kurahisisha kidogo kusio na maneno ya kisheria sana, wanaita tu claim letter, letter of claim against mtu fulani. Tumwandikie barua kuanzia hiyo tarehe na ambayo tuliandika, tumpe siku 3 afanye yafuatayo, kwamba Masoud alielekeza tumwandikie Mwijaku hiyo barua na tumpe siku 3 afanye yafuatayo. Moja, akubali kwamba amesema uongo akiwa na nia ovu kwa mteja wetu. Mbili, aombe radhi kwa maandishi kupitia mitandao aliyoitumia na njia zote alizotumia na watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kusambaza na kucomment. Apite huko kote akiwa anaomba radhi aliyotumia kueneza kashfa hiyo. Na tatu, aseme amemkosea Bwana Masoud na jamii ya Watanzania, kwa sababu ikithibitika ni uongo, ni udanganyifu, umeidanganya jamii ya Watanzania na dunia nzima. Na ni jamii ya Watanzania hiyo hiyo ambayo ina taasisi mbalimbali ikiwemo serikali aliyosema yeye au vyombo vya dola. Na tuliandika hiyo barua, tuliituma kwa njia ya email na WhatsApp. Kipindi hicho cha tarehe 7 tuliambiwa alikuwa amesafiri nje ya nchi, na aliporudi tukaambiwa amerudi. Tarehe 10 nilipeleka hiyo barua katika ofisi yake, haipo mbali na hapa tunapozungumza, maeneo ya Mikocheni B. Ikapokelewa hiyo barua tarehe 10 na tukatarajia toka alipoipokea ndani ya siku 3 angetekeleza ambayo tumemwambia kwa maandishi, lakini mpaka leo tunapozungumza hajatekeleza tuliyomwambia. Na barua sasa ilikuwa na ufafanuzi zaidi, ilisema pamoja na kuomba radhi, tuliagizwa kwamba asipotekeleza hayo tutafungua mashtaka mahakamani na ambayo yatahusisha fidia ya shilingi bilioni 5.